Ukiongelea ile order iliyoko mbinguni au tunasema hierarchy of the kingdom of heaven. Unaona kwamba why Yahawashai we call him God in which order? Na vile vile wana wa Israeli nao tunawaita ni miungu katika oda gani? Tunawaita ni miungu katika oda gani? Unaona? Tunaendelea mstari wa 36 nakwambia, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni. Tunaona sasa na hii. Unaona? Kwamba unaambiwa yeye ambaye Baba alimtakasa ni nani huyo? Yahawashai. Kwa nini alitakaswa? Na kwa nini Yesu alitakaswa? Kwa Yesu anasema sanctified. Kama hakuwa na dhambi, kwa nini alitakaswa? Unahitaji kukisafisha chombo ambacho ni kisafi. Unaona? Kwa hiyo Yesu alipotumwa kama Yahawashai alikuwa sanctified. Hiyo ni neno nyingine kutumia, point nyingine ya kuongeza. Kwamba kwa nini yeye naye alikuwa na dhambi lakini alikuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine? Kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa sanctified, akatengwa kama kondoo ambaye atakuja kuchukua dhambi za wana wa Israeli. Biblia inakwambia alikuwa sanctified. Unaona? Huyo ni Yahawashai. Ndio maana akaja kama yule kondoo ambaye hana mawaa. Ngoja nirudie. Anakwambia, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Kwa hiyo hapo tena Wakristo wakaja wakanyambua kama kawaida yao, wakasema kwamba unaona sasa Utatu Mtakatifu hapa. Yaani hiyo ni namna ya kuongea. Unajua Israeli zamani, hata ukiangalia Biblia jinsi ilivyoandikwa, Biblia imeandikwa kama mashairi. Unaona kama mashairi jinsi yanavyoandikwa, kwamba mtu anaweza akaongea hiki lakini kumbe anaongea kwa lugha ya picha. Unaona, naposema kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani yake, ni sawa na mtu anaposema kwamba mimi na mshikaji wangu tumeshibana, inamaanisha kwamba tumekulana au hamna. Hiyo ni namna ya kuongea kwamba au nikiongea na Alfa ananiambia mimi nikimuona Musa ni sawa na nimekuona wewe. Kwa hiyo inamaanisha Musa alijigawa tukawa wawili. Hamna, ni namna tu ya kuongea kwa Biblia. Unaona? Kwa hiyo inapokuja kwa Wakristo, wao vitu ambavyo vinatakiwa vichukuliwe kama vilivyo, wao wanavichukulia kama ni kitu cha kiroho. Kwa mfano ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 28 inapokuambia kwamba mtafungwa mnyororo wa chuma na mtapelekwa utumwani, wao wanasema ule ni utumwa wa kiroho. Sasa mimi wanawaambiaga roho yako inawezaje kufungwa mnyororo wa chuma shingoni? Roho yako na shingo. Unaona? Kwa hiyo kile kilio kunaongea kitu kiwa unaongelea pale ni literal. Tunapokuja sasa kwenye hivi vitu vinavyoongelea mafumbo, wao wanavichukua kama vilivyo. Unaona kama mimi ni ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, anakichukua na kibeba kama kilivyo. Unaona? Ni sawa tu tunaposema ukimuona mimi ni sawa na umemuona nani? Musa. Na kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi na Musa letu li moja. Kwa hiyo ndio kilichokuwa inamaanisha tu hapa. Unaona? Na ile kwamba akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu ndo alimpa mimba Mariamu. Unaona? Kwa sababu kile kilichokuwa kinazaliwa kilikuwa kitakatifu. Kilikuwa kinakuwa sanctified katika hiyo process. Ni sawa tu na Isaki naye pia. Unaona Isaki yule mama yake alikuwa nani, Sarai alikuwa habebi mimba kabisa. Ilikuwa imefika sehemu mayai yameisha. Lakini akawekewa yai kwa sababu Isaki alikuwa ni special. Unaona Isaka alikuwa ni special. Akawekewa yai na Mungu kabisa ambalo ni out of biology. Sababu Isaka naye alikuwa kidogo ni special katika hiyo order. Unaona, kwa hiyo haya ni mambo, hii tunaita hizi ni program za Mungu. Kwamba wewe uwezo kumlazimisha Mungu afanye wewe unavyotaka. Kwa hiyo sio kwamba haiwezekani hiyo. Kwamba haiwezekani hiyo mtu awe uwe mtu. Shida yao ni kwamba hauwezi ukawa mtu alafu kaishinda dhambi. Ndio shida yao inakuja hapo. Lakini wao hawajui Biblia inakwambia Yahawashai alitengenezwa kuwa a quickening spirit. Kwamba inamaanisha kwamba kipawa alichopewa Yesu si sawa na cha kwako wewe Israeli wa kawaida.
Unaona?
Mhm.
Ndio maana Biblia inakwambia Yesu alipewa Roho Mtakatifu pasipokuwa na kipimo.
Mhm.
Alikwambia kwamba alipewa Roho Mtakatifu pasipokuwa na measure. Unaona? Manabii wote, kwa mfano ukimwangalia Isaya, ukimwangalia Joeli, kila mtu alikuwa anatabiri sehemu. Kila mtu anatabiri sehemu, anakuja nabii mwingine anatabiri sehemu, ndio maana ikatengenezwa ikaitwa nini? Biblia.
Mhm.
Lakini yeye Yesu hana sehemu, yeye ni kila sehemu. Sikuna muona Yesu, Yesu ukiongelea sheria yupo. Ukiongelea manabii yupo. Ukiongelea injili yupo. Sababu alipewa Roho Mtakatifu pasipokuwa na nini? Without measure. Kwamba ndio maana akamwambia kwamba Adam wa mwisho, he was made a quickened spirit. Hiyo quickened spirit ndio hiyo sasa, alipewa Roho Mtakatifu without measure. Ndio maana aliweza kuishinda dhambi. Kwa hiyo Yahawashi hakuwa sawa na mtu na Israeli wa kawaida. Ndio ile inakuja sasa, alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kilichokuwa kinazaliwa pale kilikuwa ni extraordinary. Unaona? Ndio sawa tu na Albert Einstein, unapomlinganisha Albert Einstein na Marekani wa kawaida. Albert Einstein au Nikola Tesla wale walikuwa ni watu special. Lakini haimaanishi kwamba hawakuzaliwa na mwanadamu, kwamba wao tu walikuwa tofauti na watu wengine. Ndio maana hapo inaenda. Na ile kwamba sijui Yusufu alitaka kumwacha, hayo ni mambo ya sheria tu yalikuwa yanafanyika Israeli huko. Hakuna kitu kipya. Unaposema kwamba Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, inamaanisha kwamba Yesu alikuwa ni sehemu Mungu, sehemu binadamu, ambayo Paulo analikataa hilo swala. Kwa hiyo tuende kwa kitabu cha Paulo Wakorinto tukamalizia hapo. Ya dakika ngapi hapo?
Dakika 7.
Kwa hiyo tunaenda kwa Wakorinto wa kwanza 15:47, nasema tunaendelea pale kwa Adam sasa. Nakwambia mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka katika mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tukaichukua sura yake yeye aliye mbinguni. Nasema kwamba ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama ya damu haiwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi, wala uharibifu kuurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi ni siri. Ngoja niangalie kitu hapo nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka huku juu kabla hatujafika kwa Adam. Turudi 30, nakwambia lakini Mungu huipa miili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja. Nakuja hapo sasa. Nyama yote si nyama moja. Hauwezi wewe ukawa sehemu huku juu ni Mungu, alafu huku chini ni mwanadamu, au umechanganyika. Nakwambia nyama yote si nyama moja. Nakwambia ila nyingine ni ya mwanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki. Ndio maana wewe hauwezi kwenda kujamiana na samaki. Labda yatokee maajabu, hiyo nao ni somo jingine. Wewe huwezi kumpa mimba ng'ombe kwa sababu nyama yako si nyama ya nini? Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Unaona? Nakwambia tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ni ile, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi. Kwa hiyo hapo naambiwa mwili wa mbinguni ni mwili wa mbinguni, mwili wa duniani ni mwili wa duniani. Kilicho cha roho ni cha roho, kilicho cha mwili ni cha mwili. Ndio maana unaambiwa kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili mwili. Hivyo vitu viwili haviingiliani kabisa. Unaona? Kwa hiyo ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza anakwambia kuna tabernacle mbalimbali, kuna earthly tabernacle, kuna heavenly tabernacle. Ile earthly tabernacle haiwezi kaingilia na tabernacle ya mbinguni. Unapoongelea tabernacle ni hii miili. Ndio maana ule mwili wa malaika hauwezi ukaingiliana na wewe na mwili wako huo. Na ndio maana ukirudi kwenye ile swala kwamba sijui mafallen angel ilikuja hapa yakalala na wanadamu. Wale wana wa Mungu waliokuwa wanaongelewa pale tena ni wana wa Israeli. Ndio maana kwenye Torati wanaitwa nyinyi ni miungu, ambao ndio walikuwa wana wa Adamu. Unaona? Wale watoto wa Adamu wakaanza kutembea na mataifa mengine, kwa sababu ukirudi kwa Adamu zamani, wana wa Israeli walikuwa hawatakiwi kuchangamana na mataifa mengine, kwa sababu walikuwa wanaogopa yale mataifa mengine watawafundisha nini? Tunasema watawafundisha mambo yao, au watawafundisha taratibu za kuishi wanazofanya mataifa. Unaona? Kwa Sababu hilo swala lilitokea kwa mama yao Eva alipowasikiliza wale mataifa, au tunasema yule nyoka, sababu Wakristo tena wanasema yule nyoka alikuwa ni nini, ni nyoka linalokula nini? Yule nyoka pale, Tuendelee kidogo.
Dakika 10 tayari, dakika 10 tayari.
Yule nyoka pale anayeongelewa ni mtu. Ukienda kuangalia kwenye Kiebrania inaitwa Nakashi, ni mtu mchawi kwa lugha ya kawaida. Kwa hiyo wale watoto wa Adam kutoka pale wakawa wamezuia kuchangamana na mataifa mengine kwa huo woga. Lakini ilipofika sehemu, ndio maana Biblia inaanza kwenye ile Mwanzo 6 inakwambia kwamba maovu yakaongezeka duniani. Kwa hiyo maovu yalipoongezeka duniani, wana wa Adam ambao ndio the son of God, ambao Wakristo wanakuambia manefilimu, hakuna manefilimu hapa duniani. Unaona? Uongo wa watu. Uongo wa watu wachache waliosoma theolojia kama hawa mafaza huko. Kuna manefilimu hapa duniani. Kwambia manefilimu sijui yaliingiliana na nani, ambao Paulo analikataa hilo swala. Sijui kwamba wao wanapitaje huu mstari hapa. Kwamba mwili wa malaika ni wa malaika, mwili wa mtu ni wa mtu. Hakuna mwingiliano kati ya mwili wa malaika na mwili wa mtu. Kwa hiyo nitamaliza kwa kusema au kwa kukupa sifa na utukufu Mungu wa Israeli ambaye anaitwa Yahweh Hashem ya Washai, Hashem Laka Kadash, Abad Babal kwa mataifa yote. Kwa hiyo inaishia hapo.